Episodi ya 14 hapa wanaita The Pain Killer. The Pain Killer episodi ya 14 hapa ikizidi kusonga mbele namna hiyo, mambo yakizidi kuwa ni matamu ndani ya nyumba hapa ya Homeboys Family Chamalawana. Mike ni Jozzy DJ The Animal, Voice of Destruction, mashine ya kazi, nikizidi kukuletea burudani za ukweli kabisa, zile burudani ambazo ni konki sana hizi hapa, Konki Fire. Episodi ya 14 hii hapa The Pain Killer ni ya moto sana. Ni ile picha moja kali sana funika maana hapa. Ikizidi kusonga mbele namna hiyo, ikizidi kutaradadi, ikizidi kuchapa lapa. Ni story moja tamu sana, ni story moja ya ukweli sana, ya kusisimua sana, yani ya kukufurahisha. Au sio? Episode ya 14 hapa. Babake na mheshimiwa Mwita Heng Shampiang ashasikia mheshimiwa ambaye ni babake Cheleo Mwita Fat Cheng ameweza kufungua sehemu fulani. Nadhani muda si mrefu kuna ile michezo inaitaga mchezo wa Dragon. Nadhani muda si mrefu inaenda kufanyika sehemu fulani. Na kumbuka mheshimiwa babake na Fat Cheng anataka kuweza kufungua lile eneo ili aweze kuwafundisha watu baadhi ya martial arts skills. Na kumbuka babake na mheshimiwa Mwita Heng Shampiang atake ya mambo. Kuna mambo. Sasa sijui inakuwaje hapo. Kumbuka hii ni episode ya 14. Namba zangu za simu ni mbele ya screen yako kunicheki kwa wale WhatsApp. Basi ni cheki WhatsApp. Hiyo ni namba ya WhatsApp pekee. Tuma message WhatsApp. Ukipiga mimi sipokei. Wewe tuma message WhatsApp, namba ya simu mbele ya screen yako. Mbele ya screen yako bila wasiwasi. Tusonge mbele zaidi.
启明，是，我们
Vipi jamaa wangu? Mbona katika hali ya huzuni sana wewe?
过得挺好。
Anasema ndio hivyo jamaa wangu.
住在，
Nadhani familia yangu mimi na familia yako kama vile kuna ugomvi fulani umeweza kutokea.
听说你爹要重开始，
Anasema sikia kwamba kitu kimoja. Ugomvi wa baba zetu ubakie kuwa ugomvi wa baba zetu, lakini ugomvi wangu mimi na wewe siwezi nikaweka ugomvi na wewe.
我爹也知道。
Ni kweli anachoweza kuongea kaka kwamba ugomvi wa baba yako na baba yangu
你生，
他都
tuweze kuweka mbali, si tubakie tu kama vile ndugu.
在你们家附近重开武馆。
Lakini baba yenu kwa sasa hivi ni mtu ambaye anakuwa na hali ya kikatili ndani yake.
一个臭脾气，
Lazima namfahamu baba yangu jinsi alivyo.
知道了。
Ni baada ya babu kuweza kupoteza maisha ndipo baba ameweza kubadilika sana.
我爹处处忍让，
Yaani baba yangu ni mtu ambaye asio na hatia yote. Ni kwa nini baba yangu anaendelea kuteseka katika hali kama hii hapa? Angalau mimi mtoto wake nipo.
爹摆布，在哪儿开武馆？
Siwezi nikakubali jambo kama hili kuendelea kujitokeza.
我不是这个意思。
Anasema huu ni ugomvi wa wazazi.
那你是什么意思？
Nafahamu ni ugomvi wa wazazi.
我们现在一家人寄宿在刘宝
Na hiyo unafikiria inajenga kitu gani kwa upande wetu sisi hapa?
还
Huu ni ugomvi wa babangu na babako.
他心里想，
Sisi tunajijengea kitu gani ndani ya mioyo yetu? Tunatengeneza kitu gani?
因为我们家，
Akati hapo tunatengeneza chuki ndani ya mioyo yetu. Ni kitu ambacho hakifai.
你怎么这么说话？
Ama mimi na wewe hatuwezi kutengeneza chuki.
我和我爹吵架，
Hata babangu akatengeneza chuki na babako, mimi na wewe siwezi kutengeneza chuki na wewe.
别的意思。
Wewe hujanikosea mimi hapa. Wala mimi sijaweza kumkosea mzazi wako wewe.
哎呀，你们别再吵了。
Ama achongea kaka ni kweli.
明，
Hakuna kuweza kuwekeana bifu zisizo na msingi, zisizo na maana yote.
外面哥，
Wale ni wazazi wamegombana wao, lakini sisi inabidi tuendelee kuweka undugu wetu.
现在不是
Undugu wetu inabidi uendelee kudumu zaidi.
启明，今天来真的不
Sikia Facheng kwambie kitu. Acha kuwa na mawazo kama hayo. Haya mawazo ambayo unayo katika ubongo wako wafahamu ni mawazo ya kikatili.
修的。
Sio mawazo yaliyo na tija yote.
我当然知道，
Lazima nalifahamu hilo, babako ni mtu ambaye ampendi babangu.
一定的。
Imekuwa babangu alilelewa na babu yako. Babu yako
什么事？我先走了。
alimfanya babangu kama vile mtoto ndani ya familia yenu, lakini sasa hivi baba yenu ameamua kuweza kumfanya babangu kama vile kinyampure, mtu ambaye asiye na maana yote.
仁义武馆送来的贺礼
Baba,
啊，
kuna zawadi zimeletwa hapa.
商会沙老板送来的贺礼。
沙老板，哪个沙老板？
就是那个商会副会长沙老板。
Zawadi za nini hizi?
啊，你们谁把消息透露给外人的？我不是说了吗？不要张扬。
爹，没有人偷。
Ina maana kuna kitu fulani ambacho kitatokea muda si mrefu. Kuna zawadi zimeletwa hapa. Ina maana hizi ni zawadi, baadhi wa zawadi za harusi zile kama unafahamu.
知道神州武馆并没有。
Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye atakuja kuoa muda si mrefu.
巷子深，
Baba anasema kwa sasa hivi inabidi mambo kama tuweze kutulia kwanza ili kuweza kuangalia mazingira yetu yanakuwa vipi hasa.
你是不是叔生气啊？
Lakini baba, ni bora tungepokea hizi zawadi eti.
是为了完成你师爷
Azma mimi simkatai yule mtu kwamba aje kuchumbia katika familia yangu, hapana.
你二就违背了。
Yule atabakia kuendelea kuwa ndugu yangu tu mimi.
可是爹，把首饰都当了，
Lakini baba, yule mtoto hana shida yote.
我们该怎么生活呀？
Cha msingi hapa ni kuweza kuangalia namna kuweza kufanya eti.
都是身外之
Kwa hiyo mwanangu nataka kuweza kuolewa na yule mtu. Asema ndio.
爷给我买的，为开武馆换了钱。
Asema lakini sisi hatuna shida na yule mtu.
爹啊，
Babake na Heng Shampiang. Anasema baba anafahamu ile kwamba wewe una bifu na yule mtu, lakini yeye ana bifu na sisi hapa.
一定要不能走。
Sasa inakuwaje? Atakubali haya mambo?
我知道，这都是为了
Anasema mimi sifahamu. Lakini siwezi nikaweka kinyongo kwa mtu yote yule.
有道理。
Angali yule baba ataendelea kubakia kuwa ndugu yangu. Kwa hiyo siogopi na wala sihofi lolote lile.
开张啊，一切从简。
Nataka kuweza kutengeneza kitu ambacho kitakuwa na maana kwa upande wangu mimi hapa. Nadhani muda si mrefu atakuja kuzindua eneo fulani ambalo ni eneo la kuweza kufundisha watu martial arts skills. Mafunzo ya kung fu.
大哥，
Vipi? Akamkonyeza dogo. Basi upande kwa mama yake anamuita Heng Shampiang alikuwa akipita katika ile eneo. Akaona hapa ule ubao umeweza kutundikwa hapa.
哎，是婶儿，倩倩姐，
Vipi jamani?
启凡，
Karibuni, ni wewe?
别叫得这么轻，
Si hatuwezi kuingia huko ndani bana.
是婶儿也
Tutaingiaje kwenye nyumba ya wauaji?
婶儿，
Mama anaongea huyu, anaongea usijui utumbo, lakini mama usiongee kitu kama hicho bana. Familia ya wauaji kivipi sasa?
你呀，你哥一
Wewe mtoto vipi? Wewe ujue ndo amemuua babu yako wewe.
家管，
Utaingia katika nyumba ya wauaji.
回去
Hawa hawana maana kwa upande wetu sisi hapa. Basi kabidi mama aondoke na binti yake. Mama na roho mbaya huyu. Basi kabidi mama aje upande wa pili kwa mume wake. Nataka kumchokoza mume wake.
茶，再过一阵，
Anasema huko tumekaa hapa unakunywa tu kahawa, unasoma kitabu, kwa hiyo kuna shida gani?
怎么了？
开了个神州屋，
Wasema kuna shida gani?
我早就知道了。
Nauliza kuna shida gani kwani?
那你还有心情？
Kuna shida gani wakati yule ndugu yako amefungua eneo fulani na ameweza kuandika kibao jina la familia yetu sisi hapa?
会在？
你怎么能这么说？
Sasa kwani kuna shida gani hapo akiandika jina la familia yetu?
好了，
哎呀，
Hivi wewe mwanaume ni mwanaume namna gani wewe?
武馆是老，
Ina maana unaendelea kuendelea kumwangalia tu mtu.
他为红，
Ufahamu kwamba huyu ndio ameweza kumuua baba yako wewe?
这名声说出去多响啊！
Eh? Alafu unamwachia kule andike jina la baba yako kwenye ile shule yake? Eh?
可谁知道叶是我
Hivi kweli inakuja kwenye ufahamu wako wa akili kweli?
啊？
Mzee akaweka kitabu chini kwa hasira. Wewe mwanamke, acha unipigie kelele za kinaina hapa sawa?
州城内谁想学？
Sikia ngombe kitu kimoja.
当然来，我
Fuata mambo yako bwana.
说
Kwa hiyo nifuate mambo yangu mimi?
他白眼
Ali nakwambia ukweli. Maana ukweli unaweza kukuambia unakuuma sana, si ndio hivyo eh?
就是来抢我们叶家地，
Utabakiaga hivyo hivyo tu jamangu.
他吃喝辣的，我们啊。
Sawa? Cha kufanya hapa ni kuweza kwenda kule upande wa pili na kuweza kumkataza mtu huyo hapa asiendelee kutumia jina la babako.
想把我逼，
Anasema hamna shida.
没那么容易。
Ngoja nitadili naye tu muda si mrefu. Basi ni katika eneo ile hapa babake anamuita Chelo, anamuita Fat Cheng. Leo ilikuwa uzinduzi wa ile eneo hapo. Maana muda si mrefu itakuwa ni eneo la kuweza kufundishia martial arts skills, yani mapambano. Mzee alikuwa akiandaliwa huku.
这外边怎么敲锣打鼓的？
Nadhani muda si mrefu kila kitu kitakuwa bomba. Sema ndio hivyo.
武馆外面。
Wapiga ngoma wameshafika. Ghafla alitoa ripoti.
舞狮子的都来了，可热闹了。
哎呀，叫你们低调，还敲锣打鼓，舞起狮子来了。
Asa yenyewe vipi tena? Eh?
没有了，爹，是宝瓶热闹。
Bibi alikuja hapa. Yuko na brother yake.
你们几个，
Afu nyinyi nitakuja niwachape makofi nyinyi. Twendeni. Basi kabidi watoke namna hiyo. Huku nje ngoma za dragon hizo. Mali eneo linaenda kuvumbuliwa muda si mrefu, kuzinduliwa muda si mrefu.
今天啊，
Ama sasa ndio tumeandaa kila kitu. Hii gharama ya kuandaa hivi mangoma na nini, si ndio tumetoa pesa, si wanafunzi.
讲最热。
Kwa hiyo usiogope. Hata una akili sana wewe kijana yani.
你看这鞭炮好响呢，火龙腾虎跃。
Baba, kila kitu kiko vizuri hapa.
哎，好，那就为我们
Basi hamna shida, nashukuru sana yani.
开业，顺红红火火。
Mfanya kitu cha maana yani. Basi ni kuzindua namna ile eneo. Wewe amini, mzee akazindua namna hiyo. Hapo sasa, hapo chacha.
Bwana, mambo si mambo. Lakini nakwambia siku zote mzee na anabifu anakuja ukubaki na Heng Champion. Yuko wangu wangu, kwa nini mtu anatumia jina lake huyu? Jina la baba yake.
师傅，这样高兴吧？
魏无生，你这个欺世盗名的卑鄙小人，你还有脸打出？
Baada ya kufukuza nyumbani kwetu haikutosha.
师弟，
Unamaanisha kitu gani?
重开神州，
Mimi sina shida yoyote na wewe.
光，
Wala sina bifu yote na wewe.
喝杯酒吧。
Hili neno langu nyingine nimekuja kulitafuta na nimepata na leo nimeweza kulizindua. Neno lako umelizindua, umeandika jina la babangu.
50多年，
Unaandika jina la babangu inahusiana nini eti?
可是今天这个魏，
Andika jina la wazazi wako ambao walikutelekeza huko mtaani. Sio unaandika jina la babangu mimi hapo. Unanielewa?
这我牌匾出来招摇撞骗，
Eh? Nakwambia futa hilo jina la babangu, sawa?
有辱我爹的名声。
Sitaki uandike andike jina la babangu kiaina aina.
他
Nadhani umeshaanza kunielewa. Kuanzia leo mimi na wewe hatuna undugu tena.
习武之人，
Sasa jina la babangu linakuhusuje? Kwa nini unaandika jina la babangu hapo? Eh?
像魏鸿生卑鄙小人，好徒弟吧！
Wewe nakwambia kitu kimoja. Kaa mbali na familia yangu.
诸位推我叶家的，
Sawa? Nishakwambia mara ngapi kaa mbali na familia yangu mimi?
你不要咄咄逼，
Lakini mbona unaongea mambo ambayo sio ya msingi hayo?
重新，
Mbona unaongea vibaya hivyo ti?
你来闹事，什么意思？
Sio vizuri, kwani unamaanisha nini? Namaanisha nini?
揭露你们的真全
Nachomaanisha ndo hicho kwamba jina la babangu lisiandikwe katika ile eneo.
我重开神，
Ama umefika mbali sana ndugu yangu. Umefika mbali sana yani. Kwani unafanya mambo kama ambayo yasiyo na maana yote eti?
那是
Wewe ni binadamu kweli wa kawaida? Eh?
如果今天我，
Inawezekanaje kufanya vitu kama hivi hapa?
那大家还以为我真的是如此不堪呢。
Eti mimi nisiweze kuandika jina la baba yako?
父的
Angali ni mtu pekee aliyeweza kunilelea mimi angali nikiwa mdogo mpaka nimekuwa hapa.
我的大
Nimeandika kwa ajili ya kuweza
张
kumheshimu na kuendelea kumkumbuka katika maisha yangu, katika kumbukumbu zangu za maisha yangu, kwamba ni mzazi ambaye aliweza kusaidia maisha yangu mimi hapa na kuweza kunilelea mimi hapa.
已经师傅神州武馆，
Kwa sasa siandike jina la mtu kama huyu hapa ambaye alikuwa ni mtu wa muhimu katika maisha yangu mimi hapa.
你是名正言顺的。
Na mimi sio mtu mbaya.
我当着大家的面
Na siwezi nikamchukia mtu yote. Na naapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi sijaweza kuhusikana lolote lile.
问界，公道自在。
Hata kifo cha baba yako sijaweza kuhusika nacho.
各位，如果
Naomba kila mmoja aweze kunielewa kwamba mimi sio mtu mbaya.
想有你们
Mimi ni mtu mwema kwa kila mmoja.
魏鸿生，
Unajua kuongea sana, si ndio hivyo eh?
堂皇，
Unajua kuongea sana?
卑鄙龌龊，
Nimekwambia futa hilo jina.
把这个馆给我砸了！
Sawa? Andika jina lingine huko. Azma inatosha. Baba.
山区，
Acha kwambia kitu kimoja.
我这
Je, wewe una uwezo wa kupigana ngumi? Una uwezo wa mashwati? Tupange hapa hapa, afu tuone nani ni mjanja, nani ni kidume.
咱们不一了断，
Tupigane hapa hapa, tufundishane adabu.
咱们的恩怨了结，
Kama wewe utashinda, sitaandika jina la baba yako tena.
神州武馆和不犯，
Na kama mimi nitashinda, jina la baba yako tunaendelea kuliandika hapa.
如果
我关闭武馆，离开沧州。
Tuweke kati. Tukipiga hapa hapa. Wazee wakipiga hapa hapa mzee.
好，接招吧！
Kwa hiyo unanitishia? Mzee akakunja namna hiyo. Wewe, wazee wanataka kuleteana baba. Cheki mambo haya. Kakunja namna hiyo. Katuma ngumi namna mzee akatuma hiyo. Hiyo ina nguvu mzee, akikupanchi kidogo. Hiyo ni style alikuwa akipiga babake na huyu master alikuwa akipiga mheshimiwa anamuita Efeng. Hiyo style hiyo. Hiyo ameweka mkono hivi mbele hivi. Hiyo ni style moja hatari baba. Asikwambie mtu. Haikupuliza na kupuliza hakika. Ha! Mambo si mambo. Wazee wametingiana mzee, wamekiana bifwa. Bifu la kutosha. Azuia ngumi namna hiyo. Sasa nichekishie anachokifanya mzee. Ha, baki na Fat Cheng. Huyu jamaa afai baki na Fat Cheng ni kisanga huyu mzee. Cheka alivyokunja hiyo sura baba baba. Ameweka mbuzi wa mee. Abu, kampushi namna hiyo. Mzee.
山去。
Baba, baba uko salama? Eh? Ya. Huyu mzee hafai, ni kisanga. Ni noma. Ni episodi ya 14 inaishia hapa. Episodi ya 15 hii hapa iko mbali.
Tusonge mbele zaidi katika episode ya 15 katika ile picha bombastic ya maana kabisa hii hapa waleta The Pain Killer. Hii hapa episode ya 15 iko mbali. Tusonge mbele zaidi. Wazee wanaleteana shida ya kutosha. Ni noma sana. Hii hapa episode ya 15 iko mbali.